Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akatusongeza mbele, akatueleza mpaka ule mlango wa pepo ni kiasi gani. Allahu akbar. Mlango mmoja wa pepo ni kiasi gani? Sasa mlango wa pepo anasema alayhi salatu wasalam, inna abwab aljanna au inna la misra'aini min masari'il janna. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni ndefu, tunaifupisha, tunachukua pale mahalu shahid. Anaanza Mtume alayhi salatu wasalam kutuambia, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi na roho ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam iko katika mikono yake. Anatuambia alayhi salatu wasalam, misra'aini min masari'il janna, mlango mmoja ambao una zile pembe mbili za milango, mbavu mbili za milango. Sasa kuanzia mbavu moja au sehemu moja mpaka sehemu ya pili ya mlango mmoja, atuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama baina Makkah wa Hajar au kama baina Makkah wa Busra. Masafa hayo ya baina ya ncha pembe moja ya mlango mpaka ubavu wa pili wa mlango mmoja, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama baina ya Makka na Hajar. Hajar ni wapi? Hajar ni mji ambao leo unaitwa Ahsa. Baina ya Makka na Ahsa ni masafa ya kilomita 1250, au kama baina Makka wa Busra, au baina Makka na Busra. Na baina ya Makka na Busra ya Sham ni masafa ya 1272 kilomita. Angalia vipimo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni ijaz ya mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi, kuonesha kwamba anatamka kwa wahi, hatamki maneno ya akili, kwa sababu anazungumza maneno haya wakati ambapo kipimo kinachowezekana kupima baina ya haya masafa ni GPS. Hakuna GPS wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anatupa masafa ambayo ni mawili yaliyo ya sawa baina ya Makka na Hajar, anakuambia au baina ya Makka na Busra, akikwambia kwamba masafa baina ya haya miji miwili na haya miwili yanapakana, yanakaribiana. Na wanazuoni leo wamepima kutumia vifaa vya leo vya GPS, wakaona ukweli wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba masafa haya yanakaribiana. Sasa mlango wa peponi ambao masafa yake ni masafa ya kilomita 1250, wewe Muislamu ukose sehemu ya kuingia? Subhanallah. Wapi Muislamu atakosa sehemu ya kuingia katika mlango ambao masafa yake ni hayo aliyoeleza Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi?
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.